Nancy akamtazama Farhani mpaka alipotoka nje, ndipo akaketi kwenye kiti huku akiwaza, kama ni hela nishampatia Madam Safina ili aniachie Farhani, na kama angekuwa hataki au hajakubali angenirudishia pesa zangu, lakini hamna shida. Nancy sijawahi kushindwa ninapohitaji jambo langu litimie. Hivyo basi, kwa vyovyote vile ni lazima na hili litimie. Farhani ni lazima atakuwa wangu. Sitakubali kumkosa kijana mzuri kiasi kile. Nitampa kila kitu changu ili mradi awe wangu. Na sasa subiri nimuonyeshe Farhani kuwa kwangu ni sehemu salama zaidi kwake kuliko hata huku kwa Madam Safina. Itanibidi nifanye hivyo. Kisha Nancy akanywa juisi yote kwa wakati mmoja, alafu akanyanyuka na kuondoka zake. Muda huo Farhani akiwa barabarani anaendesha gari, mara simu yake ikaanza kuita akiwa anapigiwa na Madam Safina. Alipopokea ndipo Madam Safina alipoanza kumsisitiza Farhani awahi kurudi nyumbani. Hivyo Farhani alijitahidi kukwepa foleni za barabarani mpaka akafika nyumbani kwa Madam Safina, ambapo alipofika tu akakuta mzungu akiwa anamsubiri. Alafu Madam Safina akamwambia Farhani, mteja anakusubiri huyu, nenda naye katika chumba cha juu kabisa kule. Farhani akaongozana na yule mwanamke mzungu wakaelekea katika chumba cha ghorofani. Baada ya dakika kadhaa ndipo mwanamke mzungu alipotoka ndani ya chumba hiko na Farhani akafuata nyuma yake, ambapo Farhani alipopita mbele ya mlango wa chumba cha Anton akasikia sauti ya Abduli akisema, yaani kila kitu sasa hivi humu ndani imekuwa ni Farhani. Ina maana yeye ndo kidume cha mbegu zaidi humu ndani kuliko sisi wote au? Farhani aliposikia hivyo akaamua kusimama na kusikiliza, ambapo sauti ya Anton ikasikika akimjibu Abduli, yaani mimi najisikia vibaya mno, alafu namchukia yule dogo, yaani basi tu huwa namchekea tu usoni, lakini moyoni namchukia vibaya mno. Nadhani natakiwa tufanye jambo kwa ajili yake. Abduli akasikika akimwambia Anton, kama vipi tumwekee sumu, au kama vipi tumpange shugamami mmoja aje hapa atoke na Farhani akampe sumu afe huko huko, kwa sababu yule dogo anatuharibia sana. Ametufanya mpaka sisi watu wote humu ndani tumekuwa kama watu wa nyongeza vile, wakati sisi ni wazoefu wa hizi kazi kuliko hata yeye. Anthony akamwambia Abduli, hapa cha kufanya ni kumtafuta mtu ili akampe sumu yule dogo. Hivyo tu basi ndivyo tutakavyokuwa tumetatua hilo tatizo humu ndani. Yaani tukifanya hivyo tutakuwa tumemaliza kila kitu. Baada ya Farhani kusikia hivyo, akaamua kuondoka kwa kuanza kuteremsha ngazi huku anawaza, kumbe humu ndani nachukiwa kiasi hiki kutokana na kuwa ni kipenzi cha mashugamami wengi zaidi yao. Farhani akateremsha ngazi mpaka chini, alafu akaingia jikoni kuchukua glasi ya maji. Ndipo akawaona Chris na Andrew kupitia dirishani wakiwa wamesimama nje, huku Chris akimwambia Andrew, hebu sikiliza, yaani hapo jinsi ya kumaliza Farhani sivyo hivyo.
Bali tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza tukio ambalo litamfanya Madam Safina amchukie Farhani. Baada hapo atafukuzwa humu ndani kama ambavyo alifukuzwaga yule kijana mwingine, yule Abeli. Basi kazi itakuwa tumeimaliza. Andrew akamjibu Chris, basi tutatafuta tukio zuri la kumuondoa yule dogo, maana kwa kweli Farhani anakera. Sijui ni mchawi yule dogo. Huwa ninapata hasira sana ninapoona mashuga mami wanamgombania. Mara ikasikika sauti ya Ari akisema, Oya Chris, njoo, unaitwa huku ndani, kuna mteja anakutaka. Farhani aliposikia hivyo ndipo akatoka haraka mule jikoni akaelekea sebuleni moja kwa moja kwenye friji, akamimina maji na kuanza kunywa. Mara Chris na Andrew akafika pale ambapo Chris aliongozana na mwanamke mmoja wakatoka nje na Andrew akaelekea ghorofani. Punde si punde akafika mwanamke mwingine ambaye yeye alimchagua Farhani. Hivyo Farhani aliongozana na mwanamke yule wakaelekea hotelini. Baada ya dakika chache tangu Farhani aondoke, ndipo Nancy akafika, akamsalimia Madam Safina na kumuuliza, Farhani wangu yuko wapi? Madam Safina akacheka na kusema, yaani mmepishana sasa hivi ndo ameingia mzigoni, ameondoka na mteja. Nancy akamshangaa Madam Safina na kuanza kusema, yaani shoga yangu, hivi kweli wewe ni wa kunifanyia mimi hivi? Kama pesa nimeshakupa, lakini kwa nini unaendelea kumuingiza Farhani kwenye biashara zako? Unahitaji tena nini zaidi? Madam Safina akamjibu, Nancy shoga yangu, nimeshakwambia Farhani siwezi kukupa. Hilo likae akilini mwako, yaani siwezi kukupa Farhani, sahau kabisa. Nancy akasema katika hali ya kulalamika, lakini si nilishakupatia pesa eh? Yule ni wangu sasa hivi Madam Safina, unavyonifanyia sio vizuri mimi shoga yako. Yaani sio vizuri kabisa. Wewe sio kunikatili mimi kiasi hiki kwa Farhani. Kisha Nancy akafungua pochi yake na kutoa noti nyingi za aina ya dola, akamwekea Madam Safina mezani, huku akimwambia, kama zile hazikutoshi chukua na hizi. Naomba kuanzia kesho Farhani asifanye tena hizi kazi. Kama ni pesa nimeshakupa hizo, nimekuongezea, zinakutosha. Madam Safina akacheka kwa dharau na kusema, pesa hazikataliwi shoga yangu, mimi nazichukua, naenda kumuonga kipenzi changu cha moyo Emmanuel pamoja na mke wake kule wakale maisha, make hiko ndo kilichobaki na ndo furaha yangu. Lakini kuhusu Farhani, wala sitaki kudanganya, Farhani siwezi kukupa. Yaani siwezi kukupa. Nakwambia kabisa mchana huu hapa kuna kutazama usoni. Farhani siwezi kukupa. Nancy akasema, hebu mimi nikalale, ila nimeshakwambia Farhani wangu kesho asifanye tena haya mambo. Kama ambavyo wewe umetulia unafurahia maisha na kibenteni wako Ima, basi ndivyo na mimi ninavyotaka kutulia na kipenzi cha moyo wangu Farhani. Nimpetipeti mtoto yule na nimtunze kwa kiwango cha juu kama ambavyo wewe unavyomtunza Ima na mke wake. Hivyo ndivyo anavyostahili kutunza Farhani wangu. Kisha Nancy akamuaga rafiki yake Madam Safina, alafu akaondoka zake. Wakati huo ikiwa Madam Safina anafikiria, Nancy shoga yangu, utanisamehe sana. Farhani utaendelea kumuona hivyo hivyo. Acha mashuga mami wenye pesa zao hapa mjini wajifaidie huduma yake. Mtoto wa kiume yule, kwa kweli ananitajirisha mno. Farhani kwa kweli siwezi kumgawa.
Wakati yeye ndo kibenteni anayepatikana kwa gharama kubwa zaidi humu ndani. Na licha ya kupatikana kwake kwa gharama kubwa, lakini bado anagombaniwa na mashugamami wote. Yaani Farihani kwa kweli sitaweza kumgawa kwa namna yoyote. Shuga mama.